About the game?
Mfaume is not the champion. Mfaume is she's winning for judges of referee. Is not the good boxer. Ndikape boxer sadziwa, boxing sadziwa, boxing satha. Ndikape mukamuuze ngati mukufuna, I want to rematch with Mfaume.
Want to rematch?
Eh?
You want to rematch?
No, abange promoter. Promoter judge just making the time.
What do you comment about him?
Okay. Game inali bwino kwa ineyo koma referee and judge she's amuyikira kumbuyo Mfaume. Poti ndi kwawo.
Thanks so much.
Yeah.
Thanks so much.
Sure, thanks.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpambano ulikuwa mzuri na Watanzania wanajua kwa sababu sijapanda kwenye ring muda mrefu, takriban miaka 3, na pia nilifanya operation kubwa wa bega. Kwa hiyo hii ilikuwa kama service tu kuelekea fight zijazo kali. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuscore raundi zote kama majaji walivyotoa, nimeshinda kwa point, lakini Watanzania wengi wanataka mpaka waone mpinzani hajamaliza raundi. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo nilizozipitia hapa katikati ya bega au upasuaji, kukaa nje muda mrefu, ndio maana mpinzani wangu haweza kumaliza. Lakini nilichojitahidi mwalimu wangu wa Majaa kuscore kila raundi na nimeweza kushinda kwa point. Kwa hiyo alhamdulillah, na nashukuru Tanzania na timu Mfaume yote kwa ujumla. Asante.
Kuto kupanda ulingoni kwa muda mrefu leo kumechangia kupunguza baadhi ya vitu katika pambano hili.
Kwanza saikolojia yangu nilikuwa nasema kwamba bega litafyatuka, umeona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alijafyatuka, liko sawa. Kwa hiyo saikolojia yangu tayari ishakaa sawa kwamba mechi hii niko vizuri. Kwa hiyo mechi zijazo wapinzani sio kama watamaliza raundi, mashabiki zangu watafurahi zaidi.
Sawa. Mfaume ameshinda, lakini baadhi ya watazamaji wakiwemo mashabiki walikuwa wameonekana kama kutokubaliana na ushindi ambao umepatikana kwa siku leo. Pengine neno lako ni lipi katika kile ambacho kimetokea mara baada ya kutangazwa?
Mimi nafikiri mashabiki walikuwa wanatamani sana KO zaidi ya mimi nilivyokuwa natamani KO. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, mechi zijazo na bondia yote watamuona Mfaume yule. Kwa hiyo alhamdulillah niko salama, niko sawa.
Pamoja na ushindi ambao umepata, unamzungumziaje Kuda Kwacha?
Ni bondia mzuri, ameonyesha uwezo aliokuwa nao kweli, amefanya mazoezi, ametrain, lakini pia vile vile ameweza kunifanya na mimi nijione niko sawa. Kwa hiyo namshukuru pia vile vile, na wakaribisha mabondia wengine kutoka Tanzania au kutoka nje ya Tanzania. Game inayokuja anakufa mtu kwenye ring.
Asante sana.
Asante.
Coach, jana ulizungumza katika face off kwamba bondia wako leo atakuja kuonyesha mchezo mzuri. Pengine ni kile ambacho alichokionyesha ndicho ambacho ulikitarajia?
Kwa kweli nimetarajia kwa sababu kacheza vizuri, kwa sababu ametoka kwenye matatizo makubwa. Amefanya operation ya bega, bega lilifatuka sana. Kwa hiyo amefanya operation ya bega, ndio yuko katika kufanya service kwa ajili ya games zinazokuja. Kwa hiyo amecheza vizuri. Kwa hiyo tuangalie Mfaume mechi zinazokuja. Na hii unaona watu wanalalamika kwa sababu gani? Wamezoea kumuona Mfaume akipiga watu KO mbaya, akiwaumiza watu, akienda hospitali, akiwavunja watu mbavu. Sasa hii yuko katika kweli, tuko katika mazoezi kwa sababu bondia alikuwa na kilo 88 mpaka sasa hivi amekuja kuchezea kilo 75. Kwanza unaona hiyo weight ndani ya mwezi mmoja amekata kilo karibu ni 13, 14. Kwa hiyo ni bondia wa aina yake Mfaume. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania tumsupport sana kijana wetu kwa sababu ndio bondia ambaye icon wa ngumi, anacheza ngumi ile mbaya. Haya mapungufu ambayo yametokea leo ni mapungufu tu katika mchezo, lakini Mfaume ni bondia mzuri sana na ana vitendo vya ngumi. Na Malawi naye ni mzuri, kaonyesha ngumi. Kwangu mimi kama mwalimu najua sasa kuwa Mfaume mabega yako vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kucheza vizuri na Watanzania wataona game kali zaidi.
Kuna ujumbe ambao labda kama mwalimu uliupata kutoka kwa mpinzani wa Mfaume kwa namna ambavyo alikuwa anacheza?
Mpinzani tunamjua vizuri, tumemtrain vizuri, lakini ndio hiyo tunasema kuwa tumecheza vizuri kama vile na amelewa kama mara tatu, lakini tulikuwa tunashindwa finishing kutokana na hali zile. Unajua kisaikolojia mtu akishaumia bega tayari hana